Ni kazi yangu ya kutangaza na insha Allah nitawashinda kwa sababu mimi nitawashinda zaidi. Ndugu zangu, shekhe wetu Sheikh Muhammad bin Ayub alikuja tuambia neno lake moja, anasema kidani cha dhahabu kinachozunguka kwenye shingo chapendeza zaidi kuliko jidani jirefu si la dhahabu. Kwa hiyo maulidi yetu alivyosoma unaweza ukaona mbona maulidi ni kidogo, lakini ni ya dhahabu. Kwa hiyo yanapendeza zaidi kuliko tukasoma milango 18 hapa isiyokuwa ya dhahabu. Hapa hasa tukae tayari kupokea darasa ndio vizuri. Baada ya Sheikh Zakaria aje Ustadh Talib ambiwa asimame na yeye angalau dakika 5, 7, 8, 10, sio neno. Kama ni huyu hatumkadirii huyu. Huyu hakadirii.
Shukran. Ya ala baiti rasulillahi hubbukum fardhun min Allahi fil Qur'ani anzalahu yakfikum min azimi alfakhri annakum man lam yusalli alaykum la salata lahu. Maashara alhadirin, nimeinuka, nimetaja jina langu, lakini nimeambiwa kwamba pia mwalimu wangu atainuka, ndio kawa nimekubali. Ni Masha Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam apendwa, na katika watu wampendao wakubwa ni watu wa Tanzania. Ni utaona ijilali yao ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na bidii zao na makhatibu wao, na zaidi ni kwamba dalili ya kumpenda Mtume ni kupenda na ali za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khutabi za watu wote walenga kitu kama hiki, na Ahlu Sunna wal Jamaa watimiza kama alonena Habib Abdullah bin Ali al-Haddad, wametoka min baini farthin wa damin labanan khalisan, wayua hukuki za kula ambao una haki. Wa kwanza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wampenda kihakika. Wa pili ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na dalili ni kama hizi kwamba watu wote wametoka mahala mbalimbali mbali, kwamba tukina sisi kutoka amo hapa hapa Tanzania kuna wasomi kama wamezotayo, wengine hata watapata nafasi ya kuzungumza. Ni maana kwamba mtu akiwa ni msomi kutoka mahala kwenda mahala pangine, iwe ni kuya lao, si kwamba kutukuza maulidi ni kitu kikubwa, huwa haoni dharura wa tanena maneno yale kawaida na mimi ninazungumzao, lakini sio kwanza amana ya kielimu. Amana ya kielimu siku zote ni kutukua kima cha kwamba azungumzao yote kuyathamini maneno yake, na bila shaka utakwenda kupata faida. Na la pili ni hilo la kutukuza shiari, wa man yuadhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwapa hima wale talabatul ilmi au ulamai walipapo yambo kipaumbele uzito ni kwamba huwa wale wasokuwa wasomi wote huyua kama yambo hili lao lilikuwa si muhimu, hawa wanazuoni hawa mashekhe wangalikuwa nao haoni dharura, kwa sababu wao kila kitu wakiwa, lakini huwa ni uzito zaidi kwa wao kwa sababu ya kushajisha wengine. Na maanake ni kwamba Ahlus Sunna wal Jamaa wao wayua kumtukuza Mwenyezi Mungu na wayua kutukuza Mtume na wayua kutukuza masahaba ridwanullahi alaihim ajmain. Kama yana tumetaa nukta ile, lakini yeye walipokuwa makhatibu wazungumza kama hini, Tumeona pia ni muhimu kufanya tarkizi ya vitu kama hizi, sababu hii ni aqida. Aqida ni kitu kimuhimu sana kifahamikane kwa ukamilifu. Ni kwamba wao watambua thamani ya masahaba wa Mtume SAW salam na hawakusahau fadhila za ali beiti nabii SAW salam, kwa sababu qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, ni aya hii ni ya Qur'ani kwamba siwaombi ijara yote ila kuwapenda ali beti zangu. Kwa sababu hiyo Uislamu ni kumpenda Mwenyezi Mungu na mtumi na masahaba na ali beti nabii. Yana tulisoma beti ule kwamba Imam Shafi anena duri lake imani yake kwa masahaba, na yeo hii ni maneno yake kuhusu ali beti nabii. Ya ala beti nabii, enyi ali jamaa za Mtume SAW salama, hubukumu, kuwapenda nyinyi, fardhun ni faradhi, fil Qur'ani anzalahu, Mwenyezi Mungu ameteremsha katika Qur'ani. Yakfikumu, yawatosheleza nyinyi, min adhimi lfakhri, kutokana na ukubwa wa fakhri, annakumu, kwa nyinyi, man lam yusalli alaikum, aswasalia nyinyi, la salata lahu, kwamba maanake sala ni kumsalia Mtume sallam na salatu ala ali ambao imetofautiana kima chake ni kitu gani, ni wajibu au nini, lakini ni kwamba iko swala ya kumswalia Mtume na kuswalia ali za Mtume sallam. Ni kwamba ali za Mtume ni jamaa zake Mtume sallam. Basi haya kwa ufupi, kama tulivyoambiwa, si muhimu kunena sana, lakini ni kubalighisha ile risala, ujumbe ya kwamba imani ya Ahli Sunna wal Jamaa ni kumpenda Mwenyezi Mungu na mtumi wake na masahaba ridwanullahi alaihim ajmain na ahlu beiti nabii sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri nitakuwa nimetekeleza. Nimeambia ni bayana kwamba Alimamu Shafii radhiallahu anhu anena, inni uhibbu aba Hafsin wa shi'atahu kama uhibbu Atiqan sahib alghari walaqad raditu aliyan qudwata ilmin wama raditu biqatli sheikhi fi ddari kullu sahabati sadati wa mu'taqadi fahal alayya bihadha alqawl min arin. Mimi nampenda Aba Hafsi Saidina Umar wa shi'atahu na jamaa zake, kama uhibbu Atiqan, kama nimpendao Saidina Bakar. Atiqu maana ni mwatahuri na moto, sahib alghari ndo yeye alikuwa ndo afuatana na mtumi katika ghari, ghari Thawr. Walaqad raditu aliyan qudwata ilmin, nimemridhia Saidina Ali kwamba ndio kiongozi changu katika ilmu. Wama raditu biqatli sheikhi fi dari, sikuridhika kuuawa Saidina Uthmani ndani ya nyumba, ule alimuua hako kwenye sawa, kwa sababu Saidina Uthmani ni sahaba mkubwa. Saidina Uthmani siku ile ya kufa alikuwa akisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, na hapo hapo akapata usingizi, kamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye alikuwa hufunga, akamwambia yeye utafuturu pamoja na sisi. Kwa sababu hiyo Saidina Uthman alipewa bishara kwamba tafuturu na Mtume, tafuturu pamoja na sisi, kwamba yeye alikufa ni shahidi aliouawa na amepewa na bishara na Mtume. Kisa mwisoka na kullu sahabati sadati, masahaba wote mabwana zangu. Fahala alayya bihadha alqawl min arin, je, kunena neno hili pana aibu yote? Basi hii ndio itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa. Katika safara wetu yo mara hii tuna bahati kubwa, tuna mwalimu wetu Al-Ustadh Ahmad Mansab, yeye ndio kiongozi cha msafara wetu. Hapa kuna huyu bwana nyinyi mwajua ni wa Mrogoro, huyu wa Korogwe, lakini huyu ni Muamu ambao wazee wake wote na hawa wote ni ndugu zake. Ustadh Ahmad Mansab nduye, upande wa mamake ni Al-Hussein huyu, upande wa babake ni Al-Ahdal. Huyu aliokuwa hapa ni kijana chake, kijana cha ndugu yake Said Abubakar Muhdhar Al-Hussein pia, na ule ni Nuruddin ni wetu kutoka Amu, ambao ni imamu wa msikiti na ni khatibu wa Juma katika msikiti wa Bwana Fadhil. Ule mwingine Ni Ustadh Muhammad Hussein, mwanafunzi wetu ambao ni mwalimu Badr. Mwingine na huyu kikuu cha walimu zetu Ali Badawi ni mwikua wa Ustadh Said Hassan Badawi, ndio babake amezaliwa na mwalimu wetu Sheikh letu Ustadh Said Hassan Badawi, na mamake amezaliwa na mwalimu wetu Ustadh Mzee mwenye Said Ali Badawi. Na mwingine kule ni kijukuu tena kitukutuku cha Ustadh Said Hassan Badawi, na ni kitukutuku pia cha Ustadh Ahmad Mansab. Babake ni kijana cha Ustadh Said Saleh bin Said Hassan Badawi, na kitukutuku jina hili lilikano na ni kitukutuku maanake baada mjukuu ndio. Na Ustadh Ahmad Mansab kwa upande wa mamake na yeye pia ni kitukutuku chake. Kwa sababu hiyo, huu ndo msafara wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huko afwan mimi nilikuwa angalia mezoona katika msafara wetu hunu kuna Sheikh Yasin na Sheikh Saleh, hawa ndio waliotueta, lakini kwa wao madereva ule imehitajia kuna kutukua tena watu wengine ataka kuwapeka kwenye tablighi. Na huyu mashallah Sheikh Yasin ndio afwan, sababu ya kutohudhuria hapa siha yake imerudi nyuma, lakini tulikuwa naye alasiri katika mambo yote, yeye ndio ametupeka mpaka Lushoto. Ni tena mashallah ni dereva hodari. So, tuliona haziui kalama yeye, manake kazi yake ni udereva muda wa miaka 25 zote hizi haziua. Na alikuwa ule dereva mwingine tulikuwa pamoja na sisi, msifu nani, dereva hodari. Basi wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu.